Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua gumzo kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Mwijaku bana kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram wasanii ambao hawafeki maisha, huku akimtaji bwana mkubwa Harmonize pamoja na ndugu yetu Alikiba bana, kusema kwamba hawa ndio wasanii pekee hapa nchini kwetu Tanzania ambao wanaishi real maisha yao, kwa maana kwamba hawafeki maisha. Wasanii wengine waliobaki bana wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kufeki maisha, kuishi maisha ambayo sio yao bana, huku moja kwa moja jicho lake likimtazama bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, ndio msanii ambaye kiukweli amekuwa akimzungumzia vibaya sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana sifa, kwa maana kwamba anaishi maisha ambayo sio yake bana. Acha pesa iongee, wala usitengeneze mazingira ya kujizungumzia wewe mwenyewe kwamba una pesa sijui una maisha ambayo unaweza kufanya lolote lile ambalo unalitaka, na maisha ambayo unayafanya kwa nini usiyafanye wewe private? Umekuwa ni mtu ambaye unapenda kushare maisha yako kila mtu ayaone. Ifahamike kwamba nchi yetu ya Tanzania imekuwa na watu maskini sana. Kwa hiyo hicho ambacho unakifanya usizani kwamba kila mtu atakipenda kuona hicho ambacho, I mean, hizo show off ambazo unazionyesha kwa mitandao ya kijamii sio jambo zuri bana. Huwezi jua mzuri kwako nani na mbaya yupi kwa upande wako, na ndio maana umekuwa ni mtu ambaye ukitengeneza ile profile ya maadui kuliko profile ya marafiki. Kwa nini usige mfano wa wasanii wenzio hapa, kwa maana kwamba ndugu yetu Alikiba pamoja na Harmonize wamekuwa ni watu ambao wana marafiki ambao ni real siku zote, kwa maana ya kwamba wao hawafeki maisha wala kuonesha show off zile ya kwamba sijui anaenda Marekani, mara kaonesha ndege, mara kapiga picha magari, mara kaonesha mwanae sijui anahesabu magari, kwa maana kwamba hayo magari ulionayo hata Alikiba anayo, hata bwana mkubwa Harmonize pia anayo, lakini hatukuwahi kuona wakiwalingishia watu kuoneshea wanayo kwamba haya magari ni yao bwana, kusema kwamba wameishi maisha yao private. Kwa hiki ambacho wanakifanya kiukweli sio maisha mazuri kwa upande wako bwana Mwambino. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye moja ya interview pamoja na post ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story pamoja na mtandao wake wa X zamani ambao tulikuwa tunaita Twitter bana, pia aliachia caption bana. Kwa hiyo bwana mkubwa Mwijaku bana imeonekana kama vile ametoa dongo kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho amekizungumza na kusema kwamba wasanii wake pendwa ni hao ambao amewataja bwana, kwa maana kwamba Harmonize pamoja na bwana mkubwa Alikiba bwana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya bwana mkubwa Mwijaku bana kufunguka kauli kama hii, alimuibua mwanamama Mange Kimambi bana na kumuunga mkono juu hiki ambacho alikuwa amezungumza na kusema kwamba ni kweli kaka Mwijaku hiki ambacho anakizungumza, kwa sababu Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kufanya show off ambazo sio za kweli, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafikia hatua mpaka kukodisha baadhi ya vitu ambavyo sio vya kwake ili kushow off mitandaoni wamuone kwamba ana maisha. Kiukweli siku ya mwisho ya Diamond Platnumz bana tutakuja kuona vitu vingi ambavyo ataathirika pakubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akitembelea mgongo wa watu, kwa maana kwamba sio vya kwake. Amekuwa ni mtu ambaye akifeki maisha ambayo kiukweli baadaye atakuja kumkosti sana. Kwa hiki ambacho anakifanya, tukae tusubiri tu mwisho wake ambapo ataishia. Kwa kweli ataishia mwisho mbaya sana. Hayo ni maneno pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi akionyesha kwamba anaendelea kumwombea Diamond Platnumz mwisho mbaya kwa hiki ambacho anakifanya kwa mtindo mbalimbali ya kijamii, kuonekana kwamba yeye ni mtu mwenye pesa kuliko wasanii wengine, amekuwa ni mtu ambaye mwenye jina. Ni mambo mengi ambayo anafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mujibu wa mwanadada Mange Kimambi amezungumza na kuonesha hasira sana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ifahamike kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana na Diamond wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye mabifu tokea muda mrefu sana, na hii ni kutokana na mwanadada Mange Kimambi alitusanua siku ya juzi ya kwamba kilichosababisha kupelekea yeye kugombana na Diamond Platnumz mpaka kumchukia mazima ni mwanadada bwana, hapa namzungumzia mwanadada ambaye ametamba sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii anayejulikana kwa jina la Wema Abraham Sepetu bana. Ni mwanadada ambaye for sure alikuwa karibu sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikuwa amemfanyia bwana mkubwa Diamond Platnumz, kile ambacho amemfanyia mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye alikuwa na ukaribu sana na mwanadada Mange Kimambi, hicho ndicho ambacho kimefanya kupelekea mwanadada Mange Kimambi kumchukia sana bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa na sifa tokea zamani bwana. Ameona kwamba maisha yake ambayo anaendesha kwa trending au kiki ndio amekuwa ni maisha fulani hivi ambayo yeye anaona kama ni mazuri kwa upande wake, wakati ajui bana anajaribia, na ndio maana kila siku amekuwa akitengeneza profile ya maadui kuliko marafiki bana. Yeye mwenyewe anajiuliza kwamba kwa nini amekuwa na timu nzima ambayo inamchukia kuliko marafiki. Anashindwa kuelewa kwamba haya maisha ambayo anaishi ni maisha ya kufeki, sio maisha mazuri kabisa. Angekuwa amebadilika bwana, kuwaiga mifano ya wasanii wengine kama Harmonize pamoja na Alikiba.
Amekuwa ni mifano mizuri ya kuigwa kama walivyosema kaka Mwijaku bwana. Ni maneno ambayo pia ameendelea kukazia madada Mange Kimambi kumsupport bwana mkubwa Mwijaku kwa hiki ambacho amekizungumza juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa kimya kama kawaida yake bana. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya tukio alafu anakaa kimya wala haongei kile ambacho watu wamekizungumza bana. Amekuwa ni mtu ambaye anasikiliza tu, na ni kitu kibaya sana endapo kama unamzungumzia mtu ambaye pia amekaa kimya kukutazama tu, huenda ikawa labda ndio maana mwanadada Mange Kimambi anakuwa anachukia kila siku kumzungumzia Diamond Platnumz ambaye amjibu chochote, kwa maana kwamba amekuwa kimya bwana. Ni kitu ambacho for sure kimekuwa kama vile kinatengeneza jealous na hasira kwa mwanadada Mange Kimambi pamoja na haters wa bwana mkubwa Diamond Platnumz akiwemo bwana mkubwa Mwijaku bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba bwana mkubwa Mwijaku pamoja na mwanadada Mange Kimambi wamekuwa wakisapotiana sana katika swala zima la kuwapaisha Alikiba pamoja na Harmonize kusema kwamba ndio wasanii pekee ambao hawaishi maisha ya kufeki, lakini bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaishi maisha ya uongo kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii bwana. Kwa hiyo wewe mpenzi wangu wa media unaungana na bwana mkubwa Mwijaku pamoja na mwanadada Mange Kimambi kumzungumzia Diamond Platnumz ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiishi maisha ya kufeki. Unadhani kwamba hii fake ambayo anaifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz inamuongezea kwa namna moja au nyingine katika career yake ya muziki, au kuna vitu ambavyo vinamshusha ndugu yetu huyu Diamond Platnumz? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Vile vile nakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba na kukusini kwamba bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.